Kulegeza sheria za kafyu ili kutoa nafasi kwa waumini kushiriki maombi ya mkesha wa mwaka mpya kutakasa taifa kutokana na tauni mbalimbali ambazo zimeshuhudiwa nchini ikiwa ni pamoja na janga la korona. Viongozi hao wakiomba serikali kulegeza masharti ya kutotoka nje baada ya saa 8 usiku ili kuwapa nafasi za kuendeleza maombi na ibada ya mkesha wa mwaka mpya.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa viongozi wa makanisa mjini Eldoret Boniface Simani na Askofu Wilson Kurui, wanasema fursa ya kushiriki maombi ya kufunga na kufungua mwaka ni ya umuhimu na serikali inafaa kutoa ulinzi kwa Wakristo iwapo watajumuika makanisani mwao.
Twaomba viongozi wetu kuanzia the right president of this country, wewe pamoja na your deputy, tuungane katika makanisa na utoe hiyo directive orders ya kwamba jameni, kwa sababu is a new year, it's only one night, just some few hours, watu wakutane waombe Mungu atutangulie. The Proverbs 16 verses 3 says, "Commit to the Lord whatever you do and you will be successful."
Wamemsihi Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto kuungana na Wakristo katika maombi ya kuliombea taifa.
Watu wa kafyu, security ni mzuri, mfanye security mpaka makanisa, muhakikishe wao watu wameshukuru Mungu pamoja na nyinyi. Kwa hivyo tunaomba kwa ruhusa yako Your Excellency the President of this Republic of Kenya na washikadau wa viongozi wote, mwaruhusu makanisa wawe na kesha ya tarehe 31 ili tutakase nchi, ili tuombee nchi.
Wakati huo huo, viongozi hao wamewataka Wakenya kusahau tofauti zao na kukumbatia maombi kwa ajili ya umoja wa taifa na mwaka wenye ufanisi wa 2021.
But it's our prayer that as we enter 2021, people still have a lot of struggles concerning the pandemic and many other situations that we go through. We pray that we tone down on political issues, that we only do